Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are getting me from. Welcome to our live stream. In case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness of what happens in the Middle East. So I'm doing a follow-up on that case of Joyce Ndinda. Joyce Ndinda was the lady who was being beaten by Dalalas in Saudi Arabia, Dammam. I'm doing a follow-up and I'm happy because the labor office, the Kenyan office, labor of Saudi Arabia has intervened and they want to see the lady back home safe. But wanasema lazima msichana apate right yake, of which is okay. Sometimes hizi vitu tunazipata because we are connected na watu, they reach us fast, lakini tukisikia sasa tumepata namba za labor itakuwa kazi rahisi sana, I promise you guys. So huyo msichana ako wapi? You have seen, niliweza kuweka hizo uso za hao madalala. Nataka kuambia kama is the first time unasikia dalala. I think watu wanauliza, oh, dalala ni nini? Dalala ni ule maid alitokanga kwa contract akaenda kuishi nje. Sasa ameolewa in quotes na wale wanaume wenye natoka countries zingine. So wamemweka. So kazi yake yeye haendangi kazi. Kazi yake ni kukuwa na simu, anaangalia wale wasichana wenye wanalia kwa contract. Mtu anasema oh, sijakula, oh, sijafanyiwa nini. So anakuja anakuambia atakutorosha. Akikutorosha anaenda kukutumia kibiashara huko nje. Anaweza kukuuza kwa wanaume, anaweza kukuuza kama mboch. So kuna biashara mingi wanafanya. Damaris Timio anasema ako deportation. Yeah. Niko na clips mingi sana za huyo msichana unaona walimpiga for so long. Walimpiga for so long. Mpaka sasa huyu dalala mwenye mliona anaitwa Frida Farida, anajitanga Frida Farida, ni dalala wa Dammam Saudi Arabia, anawika Saudi mzima. Joyce Wanja anasema welcome lucky mom, kama sio wewe mambo zingine hatungejua. May Lord shower you with blessings, enlarge your territories mom, I love your work, thank you. So nataka kuambia kuhusu huyu dalala anaitwa Frida Farida. Nili screenshot ako kwa inbox yangu, she's just crawling in my inbox, ana crawl, anatambaa kama mtoto mdogo in my inbox kunitishia. But I just want to remind her I'm not that lady mwenye alikuwa anapiga piga kichuna. Come, kuja kuja. Frida Farida, come. Frida Farida, huyu ni dalala amekaa Dammam sana na nitawahakikishia atashikwa tu because niko na location yake, she keeps moving. Yeye ndiye ameown hiyo Dammam. Ukisema Frida anajulikana na ako kwa hiyo video, yeye ndio kwanza ameanzisha vita. Hiyo ni nyumba yake yenye amehost wasichana. So huyu Frida Farida, there is a time alikuwa anaomba, kuna kesi na nitaifufua leo niweke hapa ya Mwanakombo. Mwanakombo alikufianga Saudi Arabia mikono ya Frida Farida. Anajua msichana amekufa, lakini alikuwa anaitisha mama ya Mwanakombo pesa yenye alikuwa amemtorosha nayo. Ukienda kwa dalala lazima ulipe pesa 100,000 Kenyan money. Lazima ulipe hiyo, anasema ni ya driver, ya nyumba na chakula. So ukiona kuna hiyo nguvu amenona anapiga watu, jua tu ni hiyo pesa ya haramu anakula. So hataki kujulikana hivyo. Yeye hataki ajulikane hivyo. Anataka ndio huyo. Kwa kesi ya Mwanakombo alikuwa hapo na Mwanakombo mwisho alizikwa Saudi Arabia because huyu mwanamke mama ya Mwanakombo alituma pesa kwa huyu mwanamke, kama mlionanga hata Mwanakombo alikuanga kwa Citizen TV mama yake. Huyu mwanamke alikula hiyo pesa yenye walitumiwa na mama yake na hawakuwahi pata mwili Kenya. So huyu Frida Farida kuna vile anajiamini. Utajiamini kwa wale watu wenye umehost. Lakini huwezi kuja kwa The Lucky Mum. Juu sasa nataka ukuje hapa nyumbani tupatane one on one. So huyu msichana vile walimpiga, walimaliza kumdunga dunga macho, ameumia macho, walimung'oa nywele, mliona alikuwa ameshuka piece. Aling'olewa. Kung'olewa, ameumizwa, wakamkanyaga tumbo. Aliweza kupata msamaria mwema akampeleka hospitali. Lakini saizi vile tunaongea ako deportation center.
Na the labor office wame intervene, they want to see her home safe. And I just want to appreciate watu wa the Lucky Mum family. You are doing a great job sharing the information. Mpaka tukaweza kupata watu wa labor is from the Lucky Mum family. Somebody reached me out na can connect na hao watu, and now they are processing huyu msichana aweze kufika nyumbani, kwa sababu deportation yenye wamekaa hapo, unajua deportation huwezi fika na kutoka mara moja, utakaa kaa depending vile uliingia, lakini kesi yake inakaa urgent, she needs to come back home atibiwe. So kama umeona TikTok yangu, I posted that video kwa TikTok yesterday about Frida na Jay. Na ukisikia Jay alitajika kwa kesi ya Sharon, huyo dalala anaitwa Jay, ule Sharon mwenye walimuua pia hakuwa na fair. Na nitakuja hapa jioni niwapee ushuhuda ya msichana mwingine amesema, "Lucky Mom, you can share it for me on my behalf so that watu wa learn." Huyu msichana saizi tukiongea yeye anatumia Pampers. Alifika Kenya lakini anatumia Pampers kwa sababu ya madalala wa M-Shwari na makemboi wa M-Shwari wa Saudi Arabia. I'm giving the test hiyo confession yake jioni. But kwa saizi I just want to update juu nimeona watu wanasema kwani ule msichana alienda wapi? Ako hai, ako hai. Eh, ako hai though she was hurt, ameumizwa. Huyo Farida siwezi kumuogopa kwa sababu Farida amejificha sana, na unaona huyo Farida yeye ndio wasichana wenye walikuwa hapo wengi. Kuna mwingine anaitwa pia Irene Kasupu, ako pale TikTok anashinda akisema oh, alikuwa hapo, alikuwa watu walikuwa kwa hiyo room wote, mpaka ule mwanaume anaitwa Ian, wote niko na information yao mpaka manamba zao. So kuna watu hawajaonekana hapo kwa kamera, mtu anasema huyu sijamuona. Siwezi kuja kuleta vitu za uongo hapa kwa mtandao. Lazima nifanye nifuate tu kitu vile iko nilete hapa. So ukiona au madalala wako karibu saizi 20, unajua kuna magroups zao wame create groups, hata walikuwa live TikTok kujieleza, kujidefend na uongo so that hiyo story isaulike, lakini haiwezi kusaulika. Tuko na evidence yenye inaonekana. Unajua nilikuwa nasemanga watu wanaanza kunitusi, wanasema oh, Lucky Mom wewe unatafuta views. Na kama umeshagundua Lucky Mom anatafuta views, you just unfollow, you unfollow the page, you go and rest. Because hizi what we are talking about is somebody's life, mtu mwenye ako hai, mtu mwenye maisha yake iko hatarini. Tunaona mtu akiteswa na mwenzake, tukiona na macho yetu. Unaona? Hii ni kitu yenye tunaongea yenye tunaona na macho yetu. So huyu msichana akiweza fika Kenya, hata kama ni hii wiki, hata kama ni wiki ijayo, she will share the story what happened. So ikiwa uko kwa contract, na kuna watu wanakujanga kwa inbox yangu kuniambia mi nataka kukemboi. Mimi si usikuje kuniuliza kuniambia kama unataka kukemboi. Kemboi at your own risk. We kemboi at your own risk. The only thing I do here is just creating awareness. We mwenyewe you take the point or you leave it. Huyu anasema Turea Karachua ako ndani, the group is jailed hadi wapatikane. Watapatikana because wali move from where they were. Farida, kuna msichana alichukua videos na huyo msichana ndiye alikuwa amemaccommodate, alikuwa amenunua vitu, alimfukuza akauza hizo vitu zenye alikuwa amenunua na yeye. Milka anasema, Milka Mosoto anasema "Mami, may God bless you for the good work you are doing, watching from Riyadh, thank you." Na wenye wameuawa chini ya maji walai ni wengi. Wenye wameuawa chini ya maji ni wengi. Ukiona kama kuna kitu inatokezea hivi na watu wanashtuka, wa is this what is happening? Hizo ndio vitu zinafanyikanga chini ya maji, na hakuna mtu atakuja kukuambia. Wakiona umeanza kuanika watakuchukia siku zote. Mimi they hate me from the word go. They have been hating me for the last 2 years, but do I care? My name is the Lucky Mom and I was created for a purpose. So lazima nielekeze ile yenye naona ni mzuri naweza kufanya, ile yenye naona sio mzuri ninaiacha. Lakini kama kitu kama hiyo, Karo Cheru anasema, alafu anasema ni Waarabu. Hivyo that is how they twist stories. By the way, hizo videos zao, I've been doing videos on Dalalas how they twist stories. The moment umekufia mikononi mwao, Maybe mtu alikuwa na afya mimba. The other week, just the other week, huyo msichana alikuwa ameabort twins. Na wakachukua video wananiambia they are looking for placenta. Mtoto ukiangalia hutawahi kula maisha yako yote. Kuna vitu zingine tunaona mpaka tunashtuka. Yaani wamezoea. Ukianza kusema hapo wata kutusi wakutusi, lakini mtu anatoa mtu mpaka twins. Sasa yeye sasa ni Kemboi sugu, dalala sugu. Hizo ni laana. Hizo ni laana. I think by evening ndio nitawapatia hiyo story ya huyo confession ya huyo Kemboi mwenye amefika nyumbani lakini anatumia Pampers simply because of dalalas wale wenye ni wa unyama. Chema Ruto anasema thank you mama, I love the way you are doing to help others. Thank you. I'm just humbled. So wacha tuone by evening. I'm still in touch with the labor department. Tuone kama watakuwa wametrace hiyo msichana penye alisema kwa deportation aweze kukuja nyumbani. Flavia Nyanchao anauliza let me ask one thing. Kwani nowadays hakuna udada jamani? Au kama jamani Wakenya wafanyie Wakenya wenzio hivyo? Wakenya wanakuanga hivyo. Na si mara ya kwanza. I've not shared this because I'm preparing to share something yenye itashangaza watu. Wakenya wako hivyo. Ukiwa kwa Mwarabu, Mkenya anajifanyanga mzuri, atakuwa anakuuza kila saa. Niwaambie kidogo tu. Huyu sio Kemboi. Kuna msichana tulikuwa tunafanya kazi naye pale Sudan. Those people who followed our case, we were 11 of us. Tulikuwa 11 of us, lakini wakati nilikuwa naweka hii mambo kwa mtandao, kuna one lady Mkamba anaitwa Teresia. Teresia alikuwa anashinda ananirekodi nikiongea, anatumia Mwarabu. Teresia akiona nimepost kitu, ana screenshot page yangu, anatumia Mwarabu. Hapo imagine ni wakati tuko kwa kifo na huyo ni Mkenya mwenzangu. We were 11 of us. So huyu Mwarabu alikuja akasema I want Debra to be taken out of my salon. Mimi nitoke pale nje nishutiwe story yangu ishe so that wale wengine wabaki huko ndani. I love all the other girls. Walisema penye Lucky mama anaenda ndio pia sisi tunaenda. Teresia amebaki wapi? Sudan. Amepelekwa kwa nyumba ya ule Mwarabu tulikuwa tunamfanyia kazi kwa sababu yeye ndiye alikuwa mchochezi. So Wakenya hawapendani. Mimi nimefika hapa hivi kwa miujiza. Kwa sababu si ati ni memememe. No. Ilikuwa tuokoe maisha ya watu, pia maisha yangu iokolewe. Tukiongea saa hizi vile tulitoka kwa hiyo salon ilipigwa bomu. Kuna kitu iliokolewa hapo, iliplastiwa. So ndio nakwambia Kenyans wanachukiana wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana mimi naambianga tu mtu akikuja hapa ati uko hapa. Palito Khalifa anasema jana the lady was live akikutafuta alisema you shared her pic and that was wrong information. No. Huyo msichana sasa kama uliwatch live yake TikTok alikuwa anasema nilishare picture yake, ndio maana amekuja hapa inbox yangu. Huyo ndio dalala sugu. Huyu ni dalala sugu na alikuwa kwa hiyo room na yeye ndiye alifanya hata ameajiri hao wengine wanapiga huyo. Yeye ndiye anapeananga directions. Yeye anakuanga ni boss. Anasemanga nimepeana wrong information. I have evidence of Farida Farida. Ijaanza jana. Huyo ni dalala sugu. Ako hapo kwa hiyo room. Ako kwa hiyo room na yeye ndiye anapeana instructions. Anakuambia, anakupea instructions, anakuambia chapa huyu, I want you to do this to this one. Yeye ni kama ameajiri. Huyo anasema ati ni wrong information. Ni vile tu ati hajaonekana hapo na yeye ndiye amekaa hapo. Yeye ndiye anapeananga everything. Yeye ndiye anapeananga instructions vile watu wanafanya. So anaweza taka kujifanya ati juu hajaonekana kwa video, kuna mahali ameonekana, lakini yeye ndio mwenye nyumba na yeye ndiye anapeananga hizo information, anapatia watu direction hapo hivyo. Yeye ndio uza wasichana. Yeye ndio uza wasichana kwa maid, yeye ndio uza wasichana kiemshwari. Nilimsikia utaona akija Kenya. Let her come to Kenya nione. Juu unajua hawezi kunitishia. Nimemwona kwa inbox yangu akitambaa hapo kwa inbox yangu na matusi, lakini mimi huwezi kunishtua Farida Farida. Unajua wewe Ni dalala sugu, na kama unatishia watu si umeshaua wengi. Si umeshaua wengi Saudi Arabia. Umekoni watu wangapi? Unalazimisha ule msichana ambie wazazi wake wauze shamba. Wauze shamba ndio akulipe pesa 1 million ya kazi gani? Kwani wewe ni nani unapewa pesa 1 million? Ya kazi gani unapewa? Umefanya kazi gani? So yeye ako tu, ndio maana umemwona anakaa hivyo. Hasa alikuwa live, mimi huwezi kunitishia. Kama unanitafuta, ukuje unitafute, usitengeneze live useme unanitafuta because ama achukue nini, hata kama picha yangu anisemee tu kama nimesema uongo, kwa sababu nimemwona hako ka message kake kenye kananitishia. Hatuwezi kubali watu waangaishe their fellow sisters, lakini akishikwa ndio tutajua. Si muliona dem mwingine anaitwa Sheila? Si yule Sheila ako kwa jela mwenye aliua Masi, alimumwagia acid. Ule dalala alimwagia Kemboi acid, si ako jela? Ni vile watu hawaaminingi, lakini ukiambiwa stick to your contract, stick to your contract and that is it. Hawezi kaa Saudi forever. Ni vile tu anajaribu. Mimi hawezi kunitishia. Kama itakuwa maybe ni last chance yake kunimaliza, because mimi nimepitia thick and thin. Ingekuwa kama last week, kama singeweza kuokolewa kutoka Sudan the previous day, ningechomekea kwa ile salon. But sasa Mungu alinipea chance at least nilete Frida Farida hapa hivi. Ako na majina mingi, anajiita Frida Winnie. Unaona, at least tuokoe maisha ya watu fulani. Frida, umefanya mambo mengi sana Saudi, na kama wewe umeown Saudi kuja Kenya, I know you are very well connected. But kuja sasa, sitakuwa na kuogopa. Unajua watu wenye wanakuogopa ni wenye umehost. Mimi hujani host. So hatuwezi kubali watu wahangaishe their fellow sisters in a foreign land. Au madalala wa Dammam. Hiyo safe house yenye mnaendanga usiku mnakutana nyinyi wote. Mtakujiwa tu. Siku yenu inafika. Kwanza siku ya nyani ikifika miti yote huteleza. So hatuendi kunyamaza ati juu nini. Anasema na venye ni kadogo. Ni kadogo lakini kamekunywa damu za watu mingi. Ehe, John Kim, wewe ndio umesema vizuri. Anasema expose them with full names, pictures and tribe and county ndio watu wajue kabisa. Amelock account yake. Amelock account yake kama ako sawa si afungue account. Si afungue account. Hasa kama unaweza dunga dunga mwenzako macho. Hasa uliona huyo mnono anamshika hivi na mwingine anamgonga na magoti kwa tumbo. Na vile aling'olewa hizo piece, Frida ndiye alimng'oa hizo piece. Unajua watu wanaona hiyo kamera ni vile tu imeconcentrate kwa kupigwa, lakini kuna watu hapo kwa background hawakuonekana na walikuwa wengi sana. Kwa sababu alitaka kumfunza lesson juu alishamaliza, alikuwa amejua anataka kurudi nyumbani sasa. Na hakuiba pesa ati 800,000. Utaibaje 800,000 Kenya ni money? Na kumfinya matiti. Walimfinya. Kwani M-Pesa inabebanga siku hizi 800,000 Kenya ni money? Ama mimi ndio sijui. Frida, chako ki motoni. Chako ki motoni, Frida. Na nitakuja na majina yake ya tatu. Najua anaweza kuwa kuna familia hapa Kenya, but that is shameful. Vitu zenye amefanya tumechoka, tumechoka na lazima tuongee. Sheila anasema thanks my dear for the good work you are doing. God bless you. We want their names please. Nakuja na majina yao tatu hadi penye wanatoka. Yeah, Abel Kogo. Information imeshafikia DCI. Naona John anasema 800K M-Pesa no way. Haiwezekani. Hakuna vile mtu anaweza kuibia pesa 800,000 from kwa M-Pesa. How now? How? Hao wasichana ni waongo. Na hata vile walikuwa wanampiga ni wivu. Hata ukiwa compare au manyang'au walikuwa wanampiga na yule msichana, she is beautiful, more beautiful than them, very far. Saa zingine hata wanaweza kuwa na Ni mtu amekemboi 1 year 8 months. So kuna kitu ameona akonayo na hawana. Na mti wenye matunda ndio hurushwa mawe. Hao ni wenye wameishi hapo kabisa. Hao makemboi advanced na madalala wameishi hapo kabisa, hawataki kurudi home. Unaona? Sasa wameona huyu msichana ni mdogo, amekaa 1 year 8 months, amejipanga anataka kurudi home. Ndio sasa wanamzuia, wanataka azeekee hapo vile wamezeekea hapo. Si huyo ni mtu, huyo ni msichana mdogo, ako na plan. So kama wewe sio mwerevu, huwezi tumia akili yako ya kuzaliwa nayo, then wewe ndio uko on the wrong side. Mtu anauliza ni kabila gani? Huyo msichana alikuwa ni Mkamba mwenye alikuwa anapiga, kulikuwa na Wakamba hapo ndani. Na wale wengine mnajua lugha yenye walikuwa wanaongea, wengine walikuwa wanaongea Kikuyu. Kwanza huyo mwenye anampiga sana. Ani Shambula anasema young and beautiful na wao ni washosho. Hata hiyo wivu itawamaliza. That lady, that small girl is very beautiful. We have to accept, tupatiane credit penye iko. Na wenye wanawapiga, you can't compare them with that lady. You can't compare them. Hata ukizoom vizuri utaona tu kuna kitu wanampigia, hata sio kuiba. Damaklin anasema good job dear. Sheila Mako anasema thanks my dear for the good work you're doing. God bless you. We want to hear their names. Nitaleta majina zao. Nitaleta majina zao. Watu wasome lesson. I'm coming with a confession ya Kemboi mwenye anatumia pamba saizi jioni. Just stay tuned. Around saa 11 hivi nitakuwa na show hapa hivi, tuelimishane. Tuelimishane. Mimi hakuna siku nitaogopa Kemboi ama Dalala. Wenye wanaogopa ni wenye mumehost ama wale wenye wanafanya kazi Saudi, mnawaambia oh, tutakuja na location yenu. Mmekuwa mkithreaten Susan Elian kila time mjua wako Saudi. Munaenda mnafanya you have tried to report all my accounts, lakini lazima uwe uko na evidence. Alafu wana target uso wa mharibu sura, si ndio? Si ndio uso? Uliona vile anachuna hapa? Uliona vile anamchuna hapa? Thanks ma'am, kuna mwenye ameishi huko na hajawahi tuma do kwao, aliacha watu 5 years now, shame on them. Hata kuna mwingine ametransport watoto watatu saa hii. Nilisikia tena kuna mdogo wa 4. Yeye anapeana watoto wale kwa makembo wanakuja nyumbani. Wazazi wameshapokea nini? Nijibu. Aniteshi umeuliza nini? Hebu uliza vile nimeona saa hii. Ametumana tu watoto nyumbani kama parcel. Kama parcel tu anatumana tu. Lakini hakutakuwa na baraka kama hizo unataka upate pesa ya haramu na sio jasho lako. Sasa mnataka mzazi aushe shamba alafu awatumie pesa ndio mrelease msichana wake, na nyinyi sio serikali. I'll just keep updating you guys. So far msichana kwa live na akifika nyumbani we will still update you. Saizi ako deportation na alipelekwa hospitali jana. Afya yake sio mzuri, iliharibiwa na hao madalala. Ya msichana atafika nyumbani akiwa mzima. Tuzidi kumwombea. I saw her mom crying sana. Watoto wane weku. Watoto wane hawa wajali. Hawa wajali. Sasa unaona wao wameshazaa, wametumana watoto nyumbani, wanataka kuua wenye hawajazaa. Hiyo ndio kazi yao. Huyo demu anatumia daiba alifanya nini please? I'm sharing the confession at the evening 11. Wacha nitakuja, sitaki kumix na history ya Joyce Ndinda. Narudi jioni saa 11. Si madalala mlikuwa mnasema wewe hamtaki lucky mom. Tuko pamoja unyo kwa unyo lazima. Kitaeleweka, itakuwa ni wiki ya madalala mpaka kieleweke. Na kama wewe ni Kemboi uko na dalala na kutesa, you can reach me out, naweza kukusaidia kurudi nyumbani. Father to Joyce, please help my daughter get justice and if possible follow up to be done until she gets money back. Kennedy Nzuki. Kennedy Nzuki ni baba yake, anaitwanga Joyce Ndinda Kennedy. Baba yake ndio huyo ameongea hapa. Na ni vizuri ameingia kwa hii live. Nataka kumhakikishia msichana wake saizi yako hai na justice itafuata. Nimeona baba yake hapa anaitwa Joyce Ndinda Kennedy. Huyo ni baba yake amesema hapo. Triza wa Yesu anasema all this because of men and these men they are married, they left their wife back Kenya. Wanalala na Makemboi, expose them, shame on them. Ndio tumeanza kazi. Mtoto wa Yesu tumeanza kazi, but please if vumilia. Watu wa contract wavumilie. Yes, they are a bitter grandmother, to hell with them.
Kabisa. Kuna demu wa Saudia amemaliza contract last month, ati wadosi wake wamekimya tu. Let her reach me out. Na nikiambia watu muni reach out, by the way, if you have a case unataka kusaidiwa, mimi sifanyi kazi na serikali. Nikikwambia uweke credit, utaweka credit because unataka kusaidiwa. Sisemi kwa ubaya because I realized most of people wanadanganya. Kennedy Nzuki, mamake Joyce, babake Joyce atakuja. Hao wasichana walimfanyia unyama, lakini atapata haki kwa sababu serikali imeweza kuingilia na watahakikisha msichana wako amefika nyumbani akiwa mzima na atapata haki. Ako deportation center, lakini watamharakishia kwa sababu watu wa deportation center huwa wanakaa muda mrefu, lakini kesi yake itakuwa treated as an emergency. I was surprised to see Kenyan men kwa group. Men are not becoming heartless like this. Kwanza huyo mwanaume anaitwa Ian. Unajua girlfriend yake ako hapa anaitwa Irene. Wako tu. Na hiyo ni kazi yao ya kila siku. So Joyce atapata justice for the first time. Kwa Makembois, kuna Makembois wamekosa kupata justice, lakini Joyce atapata justice na atakuja nyumbani akiwa mzima. Juu walimnyang'anya simu wakaona hawezi fanya any communication, wakamtupanisha kwa barabara after kumuumiza. That is what they do. Na wako tu wanasukuma maisha. So I want to do something kwanza. I'll get back. I'm coming with the confession ya Kemboi mwenyewe, mjisikilizie nyinyi wenyewe pole pole, then you decide. Kama uko na plan ya kutoroka contract, huyo Mwarabu ndiye alikutoa Kenya akakupeleka kazi. Mwambie the same same akurudishe kwa ofisi the same way. Usitoroke uende kwa dalala. Kwa dalala ni kifo inakukaribisha. Kwa dalala kichapo inakukaribisha. Kwa dalala M-Shwari, biashara ya M-Shwari inakungoja. Utatumika simu 1, utatumika simu 2, utamalizia Pampers. Hata Pampers ni expensive Kenya bado. Maisha, uchumi ya Kenya bado iko juu. So ukikuja hapa na Pampers ya mtu mkubwa ni 500 per piece. So guys, let's be our sister's keeper. Let's be our brother's keeper no matter what. Na kama in case ujaona hiyo video yenye nilikuwa nimeelezea hao wasichana kwa TikTok yangu, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I think hapo ndio mtasoma watu. You can follow me there, uangalie hiyo video uone hao madalala wako wametengeneza group. So kila mtu ana comment nilikuwa hapo, huyo hakuwa hapo. Yani anawalipa wamtetee kwa comment section. But I don't just put anything here kama sijafanya research. You can go there, mtawaona. Wenye wanauliza picha zao mtawaona wako hapo, wame create group nyingi ya watu, mtu anasema huyo hakuwa, huyo hakuwa. So sijui atawalipa ngapi, lakini she was there na yeye ni mastermind. So Frida Farida, siku yako I think this time itakuwa imefika. So tuonane jioni saa 11.